Jina la Yesu. Tumekemea upumbavu wa kiroho katika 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 jina la Yesu. Tumekemea upumbavu wa kiroho. Tumekemea upumbavu wa kiroho. Tumekemea upumbavu wa kiroho. Tumekemea upumbavu wa kiroho. Pamoja tuhusishwe, pamoja tuungane. Pamoja tuhusishwe, pamoja tuungane. Pamoja tuhusishwe, pamoja tuungane.
Majina yangu ni Pastor Margaret Wangui Kariuki. Nahudumu na kanisa la Step to Heaven Ministries Limuru Ndeya. Na ningetaka hata nami kuongea juu ya hayo mambo ambayo kanisa limesukumwa sana. Na kama hili jambo la Shakahola, ningesema jambo moja ya kwamba hata hawa watu waliokuwa wanaenda kule hawakuwa wanaenda kukufa, walikuwa wanaenda kutafuta mazuri, walikuwa wanaenda kutafuta at least kama yale maisha wanaishi yanaweza kuwa yanapanuka kwa sababu ya haya maombi, kwa sababu ya hii miujiza ambao wanaahidiwa, nao wakajipata katika kifo. Ningetaka kusema ya kwamba ile kitu inasukumia watu kuenenda kutafuta miujiza ni ile hali ambayo tuko katika nchi yetu ya Kenya. Ile hali ambayo tuko, hata kulisha watoto ni ngumu. Wakati mwingine watu wengi wale tunaishi hapa Nairobi ni watu wa kukomboa manyumba. Uko na watoto tano, watoto wanasoma, unataka wakule, unataka wavae, unataka kulipa nyumba na unataka kila kitu kiendelee. Ni nini itazuilia wewe kuenda kule Shakahola? Kwa sababu umesikia kuna miujiza. Ni nini itakuzuilia hata kama sio Shakahola kwenda mahala pengine ambapo umesikia kuna unga, kuna nguo, kuna vitu za bure? Utajipata kwa sababu ya ile shida ambayo iko, njaa, mambo mengi yako, utajipata katika ile hali. Na sasa katika ile hali sasa utajipata badala ya kupata mazuri umeangamia. Sasa ningesema ya kwamba ile hali ambayo tuko kwa wakati huu ndio inasukumilia Wakenya wengi kuenenda katika mambo kama hayo. Unajipata umekufa na familia yako ukitafuta mazuri.
Yes.
Hii mambo ya kuchunguza watumishi ama makanisa, niko na swali moja ningetaka kuuliza. Watachunguzwa nini? Kile ambacho Mungu ameweka, mwanadamu yupi anaweza chunguza?
Kuna.
Kuna mtu anaweza chunguza? Hakuna mtu anaweza chunguza.
Yes.
Utatumia nini? Is it a thermometer?
Nano.
Ama ni ile kitu ya windsock ama ni nini mtatumia? Kwa sababu ni Mungu ameita. Wewe kama mwanadamu utaweza kupima Mungu? Kwa sababu kile Mungu ameweka ni Mungu mwenyewe. Tutatumia nini? Kuna jambo lingine ningetaka kusema, kusisitiza na wenzangu hapa wameongea, ya kwamba wakati mtu anaitwa, Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia ya kwamba aliitwa wakati alipokuwa conceived katika tumbo ya mama yake. Alikuwa amesoma wakati ule?
Hapana.
Hakuwa na masomo. Hatusemi masomo ni mabaya. Hata watoto wetu tunasomesha, hata sisi tunasoma. Hatusemi na hatupingi masomo. Lakini utachunguza, kama utachunguza kanisa, utachunguza nini? Vile wanavyoomba ama vile wanavyoabudu. How will you know ile kanisa ambayo ni ya haki? Mungu mwenyewe na Roho Mtakatifu ndio anaweza kujua. Masomo tutasoma na tutasomesha watoto, hatupingi. Na kile ambacho kitafanya sisi kama watumishi nyinyi kama wenye mko nje ambao hamjaingia kwa ministry ama kwa utumishi, matendo yetu, kwa sababu hawa watu walifuata Shakahola, waliwaambiwa msikule, lakini mwenye kuambia wasikule yeye anakula. Kwa hivyo mimi ningesema hata nyinyi ambao mko nje muangalie matendo ye. Nisikwambie kunywa hii na sikunywi, funga na sifungi, sijui ingia pale na siingi na siingi. Kwa hivyo Mungu atusaidie, na hata kule nje Mungu asaidie watu ili tuweze kushikana pamoja, kanisa lisimame. Kulipa ushuru. Ai, sisi kama kanisa wakati tulipochagua hii serikali tuliambiwa ya kwamba ni bottom up. Sasa tukiongezwa ushuru, si ni Up bottom. Hapana. Kanisa, especially sisi wa kule mashinani, kule ambao hatujafika pale, sisi hapana. Juu hata kuwa kule mashinani kuweza kusimamisha kanisa ni ngumu. Huyo mtu mwenye unakuja kuhubiria hata sadaka ya shilingi 10 anakosa. Ushuru nayo atapata, tutapata wapi? Tutawezaje kulipa hii mambo ya mwisho wa mwaka ambayo huwa tunalipa?
Majina yangu ni Bishop Michael Manjari. Ninahudumu katika kanisa la Bethsaida Holy Ghost Mission pale Kabiria. Mimi nataka kusema kama wenzangu, nina oppose serikali kuchunguza mambo ya kanisa, ati kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye ni criminal anajiita ni mchungaji, lakini ukweli ni kwamba hata nyinyi watu wa media mnajua hakuna mchungaji anaweza kufanya kitu kama mambo kama jinsi huyo mtu alivyofanya. Wachungaji wote hawezi kuwa ni wabaya, na yule mmoja alikuwa ni mbaya. Kwa upande wa judiciary tuliona jaji moja anafanyishwa kesi ile yao pamoja na Sonko na akapatikana ako na makosa ya kuchukua hongo. Kwa nini hatukuunda tume ya kutengeneza sheria za kuchunguza na kutengeneza sheria zingine mpya za judiciary? Kianjokoma tuliona askari wanaua watoto wawili. Nyinyi mnatupeaga hizi habari, sisi huzipata kwa magazeti na pia tunasikiza radio zenu na tunaona TV zenu. Kwa nini hatukuunda jopo la kutengeneza sheria zingine za askari ndio wasio wanabeba bunduki hovyo hovyo na wasio wanaua watu kiholela holela? Haya mambo tumeyaona. Hiyo ni tu ni machache ambayo tumeona ya kwamba tunaweza kutaja, lakini ni mengi tunaweza kuyataja. Kwa hivyo huyu mtu mmoja anayejifanya ni mchungaji na sio mchungaji, yeye ni mkora, mwizi na hata muuaji. Sababu kama mtu ni mwizi anakuambia uza mali yako, kuja utapata muujiza ama utaenda kwa Mungu. Hakuna kitu kama hicho katika Biblia. Kwa hivyo yule tunasema that one is a criminal, na hakuna mtu anaweza kumfuata na hatuwezi kukubali kumsikiza ama kusikia mtu yeyote anatuhusisha na yule mtu, sababu sisi hatumjui. Jambo lingine ambalo ningetaka niliguzie kidogo ni prayer centers. There are prayer centers ambazo sisi huenda na tunaomba Mungu na hatujawahi kufa na hakuna mtu amewahi kufa pale. We have been there. Tuko na ya Kingdom Seekers pale Nakuru, tuko na zingine nyingi, hiyo ni kutaja tu, na sisi huenda na tunaomba. Hakuna namna unaweza kuturegulate, na Yesu mwenyewe alituambia ya kwamba katika pepo zingine haziwezi kwenda mpaka ufunge na uombe.
Yes. Amen. Yes, amen.
Kwa hivyo prayer centers hatuta regulate na hatutafunga. Kwa hivyo serikali ikitengeneza sheria kama hawatatuhusisha itakuwa ni kama kwamba wametuambia tutengane na serikali. Kwa hivyo kuna sheria mtaweka, tutakataa na tutaonekana tuko kinyume cha serikali.
Yes.
Na hiyo na katika ile sheria ambazo zitawekwa, sisi tukizikataa tutaonekana tuko kinyume na tutaendelea kumfuata Mungu na tutaendelea kuhubiri kulingana na mwito wetu ambao tumeitwa nao. Ni mzuri kama hizi sheria zitawekwa, tuwe na watu wetu pale ndani. Ndio sheria zikitengenezwa tutakuwa part and parcel ya ile sheria ambayo imewekwa ya kufuatwa na wachungaji wote na makanisa yote. Sisi wale hawajui maslahi yetu, wale wanajua maslahi ya makanisa wanayoongoza. Na unajua kuongoza kanisa ni mwito, kama mchungaji vile alisema ni kitu kinawekwa ndani ya roho ya mtu. Sasa unaanza kuliongea na watu wanaanza kukufuata, na unakufikisha watu 12 kulingana na sheria za Kenya, unafungua kanisa.
Sisi kama wachungaji wa kanisa za kiroho hatujakataa sheria za serikali, tunakubaliana nazo, lakini kuna baadhi ya vitu hatutaki kukubaliana nazo kabisa kisheria ya kikanisa ama kiungu. Ni ngumu sana kuregulate kanisa.
Kanisa ni kiungo cha Mungu kutoka mbinguni na ni ufunuo Mungu anaweka ndani ya moyo wa mtu. Ni ngumu sana serikali kugovern kitu Mungu amezalisha. Hapo ndio tunaomba serikali, unapotengeneza sheria zako kama serikali au kama sisi tukikuja kusaidia kutengeneza sheria, lazima pia tukumbuke hii ni mambo ya kanisa, ni kitu kinazaliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hivyo tukianza kusema tunakiongoza, tutakuwa tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Imefika mahali serikali inataka kusema watu wote wasome kwanza ndio wawe viongozi. Viongozi wengine Mungu ndiye amezalisha, hawajaenda shule. Uliza kama kina Daudi walikuwa kwa msitu, wakawa viongozi wazuri sana, wakaongoza Israeli. Na hivyo hivyo tuko na watu wengi kwa Agano Jipya. Kuna watu kama kina Petro walikuwa wafua samaki, hawakwenda shule ya mtu, lakini walihubiri siku moja, watu wengi sana wakaokoka.
Amen.
Sasa
Amen.
ikifika hapo tunataka kukuongelesha wewe kiongozi wetu serikali, tunakupenda sana na tulikuchagua na tukakubali kukupigia kura. Lakini sasa ikifika hapo ukichagua commission ambaye inaweka regulation kwa watu kama hao, utakuwa unaua kile Mungu amezaa. Kwa hivyo ni wewe ufikirie mambo hayo unapoweka sheria ama unaweka jopo la kuangalia maslahi ya kanisa, waangalie wakijua kwamba kuna watu wengine Mungu ameita kutoka kwa msitu, na hao wametoka msituni ni maumbile ya Mungu.
Yes.
That's why maandiko inasema Mungu anainua vyombo vidhaifu kuaibisha wale waerevu.
Amen.
Kwa hivyo lazima tukue careful tunapoenda kuchagua ama tunapoenda kuweka sheria.
Yes.
Sheria inaua, barua inaua, lakini roho anapeana uhai.
Yes.
Kwa hivyo lazima tuwe very careful.
Kwa majina yangu naitwa Bishop Isaiah Waweru, ninahudumu katika Kangemi. Yangu la kwanza ile ningetaka kuongea kuhusu haya mambo ambayo imetokea ya huyu ambaye anaitwa mhubiri ambaye ni Mackenzie. Kuna kitu ambaye hata sisi tunaona inatuchanganya kwa sababu yeye ni mhubiri vile mnataja, lakini hatuoni, hakuna mhubiri anaweza fanya lile kazi ambaye inafanywa mahali pale ama ile amefanya mahali pale, kwa sababu hata kwa Biblia hakuna kitu kama hiyo. Mtu hawezi kuua awe mchungaji. Kwa hivyo mimi ile kitu ningetaka kuuliza ni moja, tuache kuchanganywa pamoja na mtu anaua watu, kwa sababu tukichanganywa pamoja na mtu anaua watu ni kumaanisha hata sisi watu wanatuweka pamoja. Hata huwezi enda mahali useme wewe ni mchungaji, kwa sababu anasema wewe ni Mackenzie. So ile kitu ningetaka kusema na ningetaka kuonya hata Wakenya, hata serikali pia iwache kutuchanganya pamoja na huyu mtu. Huyu mtu ni muuaji na hakuna mtu haoni. Nyinyi wote mnaona.
Yes.
Ile kitu kingine ningetaka kusema na ni ya maana sana, hakuna ambaye idara yoyote ambaye haina mtu mbaya. Hata tukiangalia katika idara zote, hata za serikali zingine, tunaona kuna watu ambao wako ndani.
Kabisa.
Kwa hivyo tuache kutajiwa ati kanisa kanisa, na ukiangalia hata kwa idara hii zote, hata kama ni kwa wanasiasa kuna watu wabaya, hata kama ni kwa polisi kuna polisi wabaya, hata kama ni kwa hata
Judiciary.
Hata majaji.
judiciary kuna watu wabaya, na tunaona hata mkiwafanyisha kesi, na tunaona hata mkisema kuteulia joka ya kuangalia, hata maaskari tunaona hata wengine wanashikwa akiiba.
Baya.
Kwa nini hamsemi maaskari wote ni wabaya?
Yes.
Hiyo ndio kitu sisi tunajiuliza. Tunachanganywa na watu ambaye wanasemekana ni watu wamefanya. Sasa hii yote tunaona hata sisi tunaumia. Ile kitu ningetaka kusema na ningetaka kuwahisi ama kuambia serikali, tafadhali tafadhali, kanisa isichanganywe na mambo ingine ambaye hatuhusiki, kulingana na vile hiyo taxes ambaye ushuru inatakikana iwe kule parliament. Kwetu sisi kulingana na vile iko, hata tuliona watu wanajitokesha wanaongea kuhusu hiyo. Sisi tunapingana naye kwa sababu itafinya Wakenya wote na kutakuwa na shida kubwa kuliko ile shida iko, wanaongeza shida ingine juu.
Juu ya shida.
Na hata kama tulichagua serikali, tulichagua serikali si ya kutufinya, ni tusaidie.
Yes.
Lakini mahali inaelekea ni kutufinya.
Yes.
Hiyo ni tukisema sisi kwetu tunasema tumekataa hiyo kwa sababu tunaona inafinya Wakenya.
Yes.
Ama sisi tunafinyika. Hiyo ni kweli, iko tu namna hiyo. Kwa sababu wengine walikuwa wanaenda Shakahola ili wapate miujiza. Kumbe miujiza ni kukufa.
Na ndio maisha imekuwa nini? Ngumu. Hata sisi wenyewe tunaambiwa hii, hata pengine sisi pia tutaangukia kwa ile jambo ambaye tunafinyika tena zaidi.
Będziemy